Kama ilivyo ada bana, kama ilivyo kawaida ya kwamba hapa tunakemea, tunafuta, tunaondosha, tunasahihisha upumbavu ambao unafanywa na watu kupitia mitandao. Njia ambazo wanazitumia wao kufanya ujinga wao, na sisi ndo njia ambayo tutaitumia kukunyosha na kuweka sawa kulingana na kauli ulizozitumia, nasi tutatumia kauli hizo hizo, lakini lengo na madhumuni ukae sawa, unyoke, uache ujinga. Twendeni tukaangalie upumbavu hapa. Uangalieni huo upumbavu, alafu tukirudi tujadili, alafu tuulizane mimi na wewe makosa ni akina nani.
Mama Amina ana rangi ya mzungu ila nyuma shepu ya mchina. Memona Mama Amina ndo anakata Mama Amina ana rangi ya mzungu ila nyuma shepu ya mchina. Memona Mama Amina. Wauni, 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 wauni. Sabona mnanitukana mikumtaja Mama Amina. Huyu Mama Amina na nini Mama Amina?
Nadhani tumeona. Kitu cha kwanza kabla sijaongea chochote, Allah Subhanahu wa Ta'ala nashuhudia ya kwamba sikuweka mziki huu ama sikuweka ujinga huo uliofanyika hapo isipokuwa kwa lengo la kufikisha ujumbe ama kwa lengo la kuondosha uovu na badala yake kutengeneza kheri na kuleta mafunzo katika jamii. Leo tumefika mahala pabaya sana kama jamii. Leo jamii imefikia pabaya, sehemu ambapo mtoto wa kike mdogo anakata viuno mbele ya watu, anacheza kama mwanamke wa disco. Mtoto mdogo sio miaka 4 huyo, sio miaka 6. Kuna mtoto mdogo zaidi hapo miaka 2. Na pembeni mwake kuna watu, tena kuna wazazi, nadhani mnawaona katika video. Wazazi watu wazima, wao wanacheka na wala haoni ajabu kabisa. Na huenda pengine mzazi naye anakata viuno pamoja nao. Na wapo wazazi hapo nadhani wameonekana wanahangaika, wanaserebuka mbele ya watoto hao, na watoto hao wanafanya kama wanayofanya wazazi wao. Sasa hapa nani tumpe kosa? Kosa la nani sasa? Nijibuni hapo chini. Kosa la nani sasa? Hili kosa sio la mtoto, hili ni kosa la wazazi. Yani wazazi sasa hivi wao ndo wanaharibu watoto wao kwa mikono yao na midomo yao. Ndio wazazi tulikuwa tunaolewa TikTok yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kuhusu anachokichunga. Na hisi kuna wazazi hawajui haya, hawayafahamu. Wafikishieni ya kwamba wazazi wana nafasi kubwa na wazazi wao ndo wachunga juu ya kichunga walichopewa. Wazazi hawakupewa mbuzi, wamepewa watoto. Watakwenda kuulizwa juu ya watoto wao walivyokuwa wakiwalea. Sasa ikiwa mtoto anakatika viuno mbele yako, hivi unafikiri kesho atasimama vipi mbele ya jamii yake inayomzunguka? Atalindwa vipi na ujinga? Atalindwa vipi na ubakaji huyu mtoto? Ikiwa mtoto anakatika viuno na humwambii chochote, still kuna wazazi wengine wajinga wanamsifia mtoto huyo kwa kumwambia masha Allah. Washenzi wa moja nyie. Kuna masha Allah hapa? Masha Allah inafanya kazi gani hapa katika ushenzi hapa? Kumsifia sifa njema kuna maana gani hapa? Inafanya kazi gani sifa njema hapa? Ikiwa mtoto huyu unamtengenezea mazingira mwenyewe ya kwamba baadaye aje kubakwa. Leo hii tunaona watu wanabakwa, watoto wadogo miaka 3 wanabakwa. Tunajiuliza wanabakwa kwa nini? Kumbe watoto walifanya ujinga mbele ya wazazi wao na wazazi wao wakakubali, hawajakataza chochote. Sasa ikiwa mtoto mdogo anafanya ujinga huu hapo, unaongea naye, uko naye, unacheka naye, still ujinga huo unafanya pamoja na yeye, wewe unamtengenezea mazingira gani katika jamii inayomzunguka huyu? Udhalilishaji. Kama wewe mwenyewe ulimfundisha kucheza, uliridhia. Kuna watu wanaweza wakakataa, mimi sijamfundisha, kaona wapi? Kaona wapi? Hii video tukiiangalia kwa umakini, kuna wazazi wamekuja sijui sherehe, sijui upumbavu gani hivi, na maana wazazi hao hawaoni watoto wadogo wanaofanya. Je, wamechukua hatua gani hapo? Mnaona wamechukua hatua gani hiyo? So wamewachia hao. Je, mtoto huyu akija akabakwa analaumika nani? Kikubwa serikali itamchukua mwanamume itamfungilia mbali. Vipi huyu mtoto anaenda wapi? Ananusurika vipi na kudhalilishwa huyu? Kwa hiyo mzazi ni mchungaji wa mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kusema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote yule ambaye ataona uovu, ataona jambo baya, basi alikemee kwa mkono wake. Imekwenda alikemee kwa moyo, imekwenda basi aongee, afanye kila kitu, atumie njia zozote akemee ujinga. Na ndio maana hata mimi nakemea ujinga kwa njia yoyote utakayotaka, tutaukemea ujinga. Kauli nyepesi, maneno ya kutongozana tongozana, mbona yanafanywa na mashehe wengine huko misikitini? Je, mashehe hawalinganii katika upole mnaotaka nyie? Udu ila rabbika bil hikmati, kama mnavyosema hivyo, mashehe hawafanyi Hivyo? Na je, watu wanaoambiwa hayo wanafanya nini? Wamefikia wapi sasa? Mashehe hayo, hizo kauli zao nyepesi zimewapeleka wapi nye? Leo tunawaona wazazi wanakubali uovu, wanaupa nafasi, wanaushabikia. Mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 8 anatingisha kiuno chake mbele ya wazazi wake na kamera zina rekodi na hamsemi chochote, na badala yake mnapiga makofi. Washenzi wa moja nye. Nini sasa kama si ujinga? Wazazi wa sampuli kama hiyo mnafanya ujinga, fahamuni hilo. Munune, mukasirike, msikasirike, mnafanya ujinga na mtakwenda kujibu kwa Mungu wenu. Na ndio maana kuna siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kusema inna min ashrati saa an yurfa'a al-ilmu wa yathbuta, hakika miongoni alama za kiyama ni kuondolea kwa elimu na kuenea kwa ujinga. Washenzi wa moja nyie. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jilindeni nafsi zenu na ahli zenu na moto. Watoto mnawaacha wanafanya ujinga. Sasa iko wapi amri ya Allah subhana? Mmeacha amri ya Mtume mkaacha na amri ya Mola wenu aliyekuumbeni. Mnataka nini nyie kama sikuwasema hivi sisi? Leo hii watu hawajilindi, hawalindi watoto, na tunawapeleka moja kwa moja kwenye moto kwa mikono yetu. Tunapenda tuwachekwe mitandaoni. Yani mtoto wako anafanya ujinga, unamrekodi, unatuma mtandaoni ili upate likes, na wala hampendi wapate heshima watoto wenu. Hiyo ni heshima zaidi ya ujinga? Na badala yake watu badala ya kufanya mambo mazuri ili wapate heshima kwa Allah subhana, hatimaye watu wanawarekodi watoto wao, wanawaacha watoto wao wafanye ujinga kwenye mitandao ili wapate heshima hapa duniani. Itakusaidia nini wewe ukifa? Jamii yoyote itakayoharibu watoto wake wa kike imejiharibu wenyewe. Mtoto wa kike ni nguzo ya heshima ya jamii. Wazee, anapolelewa hovyo, heshima ya jamii hiyo itaondoka, na heshima ikipotea, basi Allah huondoa baraka katika ardhi hiyo. Leo mnalalamika, mnasema maisha magumu, njaa, kumbe mmetaka wenyewe. Ujinga mnauruhusu, mnatuona si wapumbavu sana. Hebu rudi kwenye Qur'ani, rudi kwenye hadithi, lea kwa heshima, wale watoto wako kwa staha, wale watoto wako kwa maadili. Taka heshima kwa mtoto wako, jenga msingi wake leo. Na badala yake eti tunabakia tukusema kwamba watoto siku hizi wamebadilika. Watoto hawajabadilika, wazazi ndo wamebadilika. Zamani mtoto alikuwa akipigwa na mzazi yoyote tu, mzazi wa mtu hakatai, hatoe neno lolote baya kwa jirani aliyemfunza mtoto huyo. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa na adabu na heshima. Leo hii mtoto wako akigombwa na mtu mbali, unatoka kideto na kwenda kugombana na mtu alomgomba mwanao. Unatarajia nini wewe kama si jamii kuwa mbovu? Unamtengeneza mtoto huyo awe nani baadaye? Unamtengenezea heshima gani mtoto wako baadaye kama si kuwa mwehu na mjinga? Na ukiwagomba eti mzazi anakuja juu anasema hapana, mtoto asipigwe, mtoto ataogopa kusema sijui mambo mengine. Oh, manake utamfanya mtoto akuogope. Akuogope nini wewe? Unamlea mtoto kijinga wewe. Unataka kuwa rafiki. Mtoto ukimfanya rafiki anakuwa waovyo. Mbona sisi hatujalelewa hivyo? Sisi tulikuwa tunapigwa. Mimi mwenyewe binafsi nishapigwa mpaka sauti imekauka. Oh, utasema kitu gani wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema manahala walidu waladahu nahlan afdalu min adabin hasan, hakuna zawadi bora kabisa mzazi anaweza kumpa mwanawe kuliko adabu. Mfundishi adabu mtoto wako. Lakini leo tunaona zawadi kubwa kwa mtoto ni simu. Yani mama mtu anapambana, anamletea mtoto wake simu, anamnunulia tablet, anamuunganisha na wifi ndani bando masaa 48, kwa kudhani ya kwamba eti kumfanyia hivyo mtoto atakuwa ndo anamlea. Unamharibu mwanao, mpuuzi wewe. Tutakuita mjinga wewe, kasirika. Mtoto unampa bando la kutosha, unampa simu, mtoto anaingia mtandaoni, anaangalia video za wasichana wakicheza, wakifanya ufuska wa kila rangi, alafu mzazi anapita kimya, anakaa kimya, na anajua kabisa mtoto wangu anaangalia vitu vya ajabu. Si ajabu mtoto anakaa na mamake na babake, baba TikTok, mama TikTok, ye TikTok. Nini hapo kinachofanyika nini hapo sasa? Anavaa nguo za kubana, mtoto anavaa nguo za ajabu, anakuwa kama waigizaji wa Bongo Movie, alafu mzazi anamsifu mtoto wake kwa kumwambia kapendeza. Ustaarabu gani zaidi ya ujinga huo? Tunahitaji kurekebisha safari nzima ya malezi, na suluhisho ni moja tu, turudi katika misingi ya Allah tabaraka wa taala. Muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu kufanya ibada wakiwa na miaka 7. Wewe unamchukua mtoto wako unampeleka kwenye maholi, anafanya ujinga mbele yako na unaridhia na unamsifu. Sasa usiupumbavu tu, ushazikiuka amri ngapi za mtume wewe? Mpaka leo hii tujesie mtandaoni tukupende, tukupende wewe, tukwambie maneno matamu. Maneno matamu ya nini wewe kenge wewe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha watoto wacheze, wafundishwe kucheza. Nyie si mmezipata wapi hizi kauli? Hivi nyie mnalea kwa njia gani nyie? Watoto wenu mnawalea kwa misingi ipi? Dini gani ambayo inawafundisha watoto walelewe kijinga na kipuzi? Dini gani basi? Lakini leo hii wazazi wao eti inafikia hatua mzazi anamuogopa mtoto wake. Mtoto anafanya ujinga eti kwa sababu tu pengine ndani analeta chochote, analeta fedha. Mtoto anakwenda kufanya upumbavu nje, anapata pesa, anamletea mamake, mamake anakaa Kimya. Nini kitakachofanyika baadaye katika maisha yake mtoto? Yeye atazalisha watoto gani? Ikiwa wewe unamlea hivyo, yeye watoto wake atawalea vipi huyu? Alafu tukiongea mnatuambia tunatukana, hatuna adabu. Adabu huna wewe, usiojua kuwalea watoto wako, mjinga mmoja wewe. Yaumul Qiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema waqifuhum innahum mas'ulun, mtasimamishwa kwa sababu mtakuwa mna maswali mengi ya kuulizwa. Leo si wakati tena wa kucheka. Utaulizwa kuhusu mtoto wako wa kike, utaulizwa kuhusu video zake mbovu alizokuwa akizitizama, utaulizwa kuhusiana na mavazi yake aliyokuwa akiyavaa, na huwezi kumlaumu yoyote isipokuwa utajilaumu mwenyewe tu wakati huo. Leo hakuna tena muda wa kucheka cheka. Leo hakuna wakati tena wa kuiga mila za watu waliopotea. Hakuna leo wa kuyasema hayo. Jamii ikiamua watoto wetu wataokoka, lakini tukinyamaza, tukacheka, tukashangilia, tutazika kizazi chetu kikiwa hai. Allah atusaidie, Allah tupe moyo wa kuamrisha mema na kukataza maovu, na Allah wajalie watoto wetu wote kuwa ni wenye nuru za jamii na sio giza la maadili.